Bora vipi?
Safi bwana. Si tuko vizuri bwana. Kama mashabiki wa Yanga sasa hivi tuna deba deba, tuko juu kule. Sasa hivi tunapepea kama kumbikumbi kule juu, tushakamata msimamo wa ligi. Yule mtoto alikuwa anapiga kelele kwenye msimamo wa ligi tushamrudisha kwenye kipimbiga. Sasa mechi yetu ya Azam FC aka wafunga madishi, hawa nao nasikia nao wanashaanza kubweka. Maana kuna mpiga kelele na mbwekaji. Sasa hawa na wao wanakwambia wanakuja kunyamazisha jiji. Sasa huu uwanja wa kwake na tunakuja tunamkanda hapa hapa, tunamwachia majozi na mwenyewe kama anataka kuhama na yeye ahame. Maana sasa hivi historia ya Yanga, mtu tunamkanda goli moja, analala anabaki kubweka mtaani, anataka kuhama.
Wakiwafunga leo wanawaambia muhame mazima na uwanja huu msikanyage tena.
Uzuri kwamba Tanzania hii yoyote ambaye tunamwona ni mbwabajaji tunamtembezea kichapo, tuwe ugenini, tuwe nyumbani, tunakukanda, alafu tunakuacha uungane na wale akina watoto wa Mudi. Kama mnavyoona katika timu 4 ama 5 sasa hivi zimeshatangaza kuhama. Mtoto wa Mudi baada ya kumkanda ametangaza kuhama. Kosi hiyo ni baada ya kumkanda ametangaza kutaka kuhama. Black Star baada ya kumkanda anataka kuhama. JKT na yeye anataka kuhama. Sasa leo zamu ya Azam FC aka mfunga madishi anakwenda katika mechi 4 ambayo nimekutana nazo, kafa 3, moja kanifunga. Mechi ya kwanza nimemkanda, mechi ya pili kanifunga wakati najiandaa na mechi za kimataifa. Tulipokutana kwenye FA tukaenda kumkunguta kule Zanzibar kule kwenye penati. Piga nikupige, tukaondoka na kombe. Kwenye ngao ya jamii nusu finali nikamkanda kwa Mkapa goli 4. Sasa tunakutana ligi kuu 2024-25. Azam FC uwanja huu. Huu uwanja una matokeo mazuri sana kwa Yanga. 2023-24 mechi za awali awali zile watu wengi sana wamekwenda kando tano hapa. Sasa 2024-25 sijamkanda mtu hata mmoja goli 5. 1 2 1 2. Lakini hiyo hiyo moja inamwacha mtu anabweka mji mzima. Sasa leo ni siku ya kwenda kumkanda Azam FC. Tena akija wangu wangu, tena tukamsimamishia mnara hapa hapa kwenye uwanja wake. Sisi yoyote anayetubwekea tunamkanda. Tunaona kama yule mtoto alikuwa anapiga kelele kwenye msomo wa ligi. Tukamwambia, akasema hakuna mtu yoyote wa kumshusha kwenye msimamo wa ligi. Tukamwambia sisi tunakuja kukushusha kwa mikono yetu. Muulize sasa hivi yuko wapi? Tutamrudisha kwenye kipimbiga. Sisi yoyote anayebweka tunakukanda, tunakuachia maumivu. Unatokaje kwanza kwa Pila Gamondi, Pila Argentina? Muulize mwenzie Uchebe. Tulivyompigia pira Winome Zanzibar kule, mpaka anataka kurusha ngumi kule, anataka kumrushia Pila Gamondi. Pila Gamondi akamwambia mimi sipigani ngumi za kiholela, mimi nakukanda uwanjani baba, nani kafa kule? Yeye kinara nimemtoa sasa hivi yupo chini mabonde kuinama, yuko nafasi ya 3 ya 4. Hii ndiyo Yanga. Kwa sababu mimi nitakuwa ni mkande huyu, nimuendelee kumwacha gepu kubwa mtoto wa Mudi, kwa sababu mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi namzidi pointi 2 baada ya jana papatu papatu kule Kigoma kule. Sasa tunakwenda water break. Na mkunguta leo namzidi pointi 5. Yaani atake astake, afe muno afe mangati, Azam FC na kwenda kumuonyesha kaza kwenda. Anatokaje kwa Pila Gamondi, Pila Argentina kaka?
Takwimu zinaonyesha Young Africans amecheza michezo 8 pasipo kuruhusu bao lolote. Huu ni mchezo wa 9, anakwenda kucheza na Azam FC, mpinzani ambaye mara ya mwisho mnakutana naye ndiye aliyetikisa nyavu za Djigui Diarra.
Na naweza nikasema Faisali kile ni kinyago tulichochonga sisi wenyewe. Mechi ya kwanza kwa Mkapa alitufunga katufanyia hivi. Mechi ya pili kule Zanzibar katufunga katukatia miuno. Sasa tunasema hiki kinyago tulichochonga sisi wenyewe sasa kututishia sasa basi. Yaani mimi nishakuwa mtu mzima unitishie nyau. Sasa Faisali nasema leo hii mechi ya tarehe 2 baina yangu na wao funga madishi. Faisali akipata goli hata la offside leo hii. Leo limekubaliwa limekataliwa. Naomba mpira ukishe Faisali na mkabidhi 100,000. Faisali hawezi kwenda kunifunga tena, tuseme bye bye. Mtoto mdogo kututishia sisi watu uzima haiwezekani. Na ndio maana nimekwambia leo tunapiga long rangers 1 ama 2, biashara imeisha. Sasa hivi sisi hatukung'uti goli nyingi, tunakunguta 1 ama 2, alafu tunakuachia matangazo ndio tukatangaze nchi nzima. Unatokaje kwanza kwa Pila Gamondi, Pila Argentina? Nishaka kileleni, uje nishushe tena pale kileleni, mimi sishuki tena sasa hivi. Sasa hivi nakwenda kuongoza ule msimamo wa ligi mpaka nakwenda kunyanyua ndoo ile ya kombe la Golden NF. Wa kunitoa nani? Yule mbwekaji, yule mtoto alikuwa anapiga kelele, muulize sasa hivi kama alisahau kupiga selfie kwenye msimamo wa ligi. Ha, msimamo wa ligi sasa hivi atakuwa anausikia wananchi wale. Sasa leo ni zamu ya mfunga madishi, tunamuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Azam FC mpira ukikushinda wana mambo mawili ama matatu. Mpira kukishinda unaenda kuuza majuisi, unabebesha deli la juisi, unaenda kuuza ice cream mtaani, ama unachukua spana unaenda kufunga madishi mtaani. Mwenye mpira mwache Yanga.
Coastal Union walisemaga kwamba wakifungwa na Azam watakubali kwenda kuuza ice cream za Azam, na walivyofungwa kweli wakaenda kuziuza.
Na nyie leo wakiwafunga wawape maderi mkauze.
Mimi nikwambie ndugu yangu mwandishi wa habari, sisi hatutishiwi na Azam FC. Sisi Azam FC kama mwembe wa uani. Kwanza wanapokutana Azam na Coastal Union, wamekutana watoto watupu, anakwenda kukutana na bingwa wa nchi mwenye historia zake, wanakwenda kukutana na wakurungwa. Azam FC hatotikisa nyavu zetu leo na hatoondoka na pointi tatu muhimu. Nataka niendelee kunebadeba kwenye msimamo wa ligi, nikimkunguta leo na mzidi mtoto wa Mudi pointi 5. Kwa hiyo wale Azam FC wanatamba pande zile, pande zetu hawatambi. Hiyo sasa na mtoto wa Mudi. Hata mtoto wa Mudi anatamba vijijini huko Kigoma wapi, lakini kwetu sisi hatambi. Akija kwetu sisi tunamkunguta afu tunamwachia majozi. Kwa hiyo huyo Azam FC anawaonea hao vibonde wenzie. Mimi katika Tanzania hii, kwenye ligi kuu Tanzania hii, kwangu mimi wote vibonde. Kama uamini muulize mtoto Mudi kafa kwangu mimi mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Kwa hiyo timu zote za Tanzania kwangu zote vibonde, hata Azam mwenyewe kwangu ni kibonde. Nimemkunguta mechi 3. Yeye aogopi? Twende leo saa 12 mpaka saa 2 uone nitakavyomdufua. Azam FC anatokaje kwanza kwa Pira Gamondi Piraje? Tuna hasira na hawa viumbe. Uwanja huu wa nyumbani tunawaita sasa hivi tunaita wananchi wazee watano huu uwanja. Na sasa hivi tunataka tumpokonye uwanja huu wa kwetu sisi.
Kwenu sasa hivi dabi ni nani?
Dabi. Mimi na Tanzania mimi sina dabi kaka, mimi na dabi sasa hivi. Mimi sasa hivi mtoto wa Mudi sasa hivi nafananisha sasa hivi napoenda kucheza na mtoto wa Mudi. Sasa wanaenda kucheza na Dodoma Jiji. Utofauti Dodoma Jiji ilochangamka. Mimi sina dabi. Wewe dabi inatakiwa mshindani. Yaani natakiwa mechi ya kwanza nikukande, mechi ya pili utoe sare ama unifunge. Wewe mechi ya kwanza nimekukunguta, mechi ya pili nimekukunguta, mechi ya tatu nimekukunguta, ya nne nimekukunguta. Na marefari ambao ni maprofessional kwa kuchezesha mpira wote amechezesha. Eli Sasi nimemkafa, yule Kayoko kafa, yule nani Kalajiga kafa. Wanataka refari gani? Labda mlete Mangungu. Mimi sasa hivi nitakapokwenda, yes alikuwa mwenyeji nikamkanda. Sasa nitakapokuwa mwenyeji, waandishi wa habari, mambo ya dabi ondoeni. Semeni tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji, utofauti Dodoma Jiji ilochangamka. Kwenye dabi ondoeni, mimi sina dabi. Mtoto Mudi mimi ana dabi gani kwangu mimi? Ana dabi gani? Mtoto Mudi mimi ana dabi gani kutoka? Mimi sina dabi Tanzania hii. Wote kwangu mimi vibonde, yoyote anayekuja tunamkanda. Mtoto wa Mudi na ana dabi kutoka. Sisi wakulungwa wakali wa hizi kazi. Mtoto wa Mudi yule tena hata kesho akitaka aje. Sihitaji hata maandalizi, hata nimevaa kitambaa usoni nisimwone mtoto bado anakufa. Hata nimevaa miwani ambao mtoto wa Mudi anakufa, ana timu. We jana bila refari alikuwa anakufa Kigoma kule. Mtoto wa Mudi kwangu mimi, afu mnasema bado nina dabi, mimi na dabi kutoka wapi? Kwa hiyo sisi wananchi katika Tanzania hii tunakwenda kuchukua back to back mara 10 mfululizo. Mtoto wa Mudi kwangu mimi sina dabi yoyote, kwangu mimi ni kibonde tu. Na ndio maana sisi kila tunavyotenga utasikia wakali wa hizi kazi. Eh bwana, msimu wa ligi sinao. Sina. Babu, naongea na waandishi habari, nitakucheki baadaye. Haya babu, huyu babu yangu. Ngapi? Ngapi leo? Tatu ngapi? 3-0. Haya babu, haya mtu wa babu. Haya. Unaona sasa 3.
Tunakutana hapa baada ya
Twende uone ilichoto apitako kipira na kukanda. Mtoto kautaka, mtoto kautaka.